Wako. Karibu.
Wow. Yesu ashimwe.
Amen.
Yesu ashimwe.
Amen.
Imani ihezagire.
Amen.
Amen. Mimi naitwa Evangelist Lucy Wangujiri. Kwa neema yake Mwenyezi Mungu nimesafiri mara ya pili kutoka Nairobi, Kenya.
TELEVISION TANGANYIKA. TELEVISION TANGANYIKA.
Bonjour à tous. Comme vous le voyez, nous sommes à l'aéroport international Melchior Ndadaye et nous voyons une grande équipe des mamans qui sont en tenue traditionnelle du Burundi, Mvutano. Et nous sommes aussi avec notre maman, maman pasteur Stéphanie Ndizeye. On veut savoir pourquoi toute cette équipe et pourquoi on est ici.
Shalom, shalom, peuple de Dieu. Nous sommes ici pour l'accueil, pour accueillir notre maman Lucy Wangujiri provenant de Kenya, pour notre conférence qui débute demain à 17h30 jusqu'à 20h. Vendredi aussi 17h30 jusqu'à 20h, samedi de 8h à 15h et nous allons clôturer les dimanches avant midi et après-midi avec le culte des mamans. Soyez les bienvenus à tous. Merci.
Ameshafika. So mama, can you please utuambie wewe ni nani na ni kitu gani Warundi wanaweza kutarajia kutoka kwako? Karibu.
Wow. Yesu ashimwe.
Amen.
Yesu ashimwe.
Amen.
Imani ihezagire.
Amen.
Amen. Mimi naitwa Evangelist Lucy Wangujiri. Kwa neema yake Mwenyezi Mungu nimesafiri mara ya pili kutoka Nairobi, Kenya. Mimi ni mwinjilisti kule Nairobi na tena mimi niko katika media kwa radio miaka 26. Nimekuwa kwa media nikiambia watu ukuu wa Mungu, nikiomba ongoza katika maombi.
Amen.
Na mimi ni mwanzilishi wa Prayers Beyond Boundaries Ministries, ni kikundi cha maombi na kanisa ya maombi.
Amen.
Siku ya leo sijakuja peke yangu, hata yule mgeni kabisa nimewaletea mgeni kutoka UK, Britain, anajulikana kama Dr.
Amen.
Gertrude Payne, ako mahala hapa.
Amen.
Hawezi ongea Kiswahili lakini atawasalimia kwa Kizungu and then I'm going to, alafu nitatafsiri kwa Kiswahili.
Haina shida, hata Kiingereza tunajaribu kidogo.
Ah, okay. So she can speak English.
Yes. Mommy, welcome.
Thank you.
Thank you.
Welcome. We have been so expectant.
Thank you, thank you, thank
We have been so waiting for your come. So, for the first time you are here in Burundi, what people can expect from you?
I just want to say thank you to everyone for welcoming us, for inviting us. But I just know that God is going to do something amazing this whole weekend. We have come with the power of God, the Holy Spirit.
Amen.
God spoke to me that He is going to move in an extraordinary way.
Amen.
We should expect that God is going to heal the sick.
Amen.
We should expect that God is going to lift up His people.
Wow.
He says that there's going to be an economic shift in the land of Burundi amongst His people.
Amen.
And so we are calling out to anyone who is in business, anyone who is into ministry, make sure you come for the event because God is going to lay hands on people who are in ministry and in marketplace, because God is saying that we are in a season of building. We are in a season of shifting.
Amen. Amen.
We are in a season where He's about to lift up every limitations and barriers from off His people so that His people can progress and flourish as He has destined them to be.
Amen. Hallelujah. Praise God. Amen.
So we are expecting you all. Thank you.
Amen.
I think,
Naweza ongeza jambo. Huu ni muhula wa Easter. This is Easter season.
Amen.
Nami kutoka kwangu nimekuja kuambia Warundi na wale wote wanatufuata ya kwamba Easter was a game changer. Easter was a new chapter.
Hallelujah. Amen.
Nimekuja kutangaza a new chapter through the blood of Jesus.
Amen.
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 Kupitia damu ya Yesu Kristo kuna milango imefunguka na neema ya Mungu.
Amen.
Tutafurahia tukiwa pamoja, tukiweza kujua kwa undani nguvu iliyoko katika damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo ni mwanzo mpya wa neema na kibali kupitia damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Ndio maana tuko hapa wakati wa Easter.
Amen.
Happy Easter Warundi wote.
Amen.
Thank you.
Amen. Turi kumwe nabo hano. Baje mu murimo w'Imana, mu gikorwa c'Imana uzabera mu Muri Eglise Adonai Revival Church. Murahawe ikaze.
TELEVISION TANGANYIKA. TELEVISION TANGANYIKA.